Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika usajili ujao waongeze nguvu kwenye striking force.
Ndio.
Hii sio timu ya kufunga bao moja, ilikuwa lazima tuwafunge mabao mengi sana. Kwa hiyo hata hivyo wanastahili sifa kwa kuweka heshima ya nchi, kuweza kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea.
Kwa namna ambavyo umeona mpira wa Simba leo wacheza chini ya mwalimu Fadlu Davids, inakupa matumaini gani zaidi katika hatua za mbele?
Matumaini ni mazuri, isipokuwa kocha inabidi afanye kazi ya ziada kwenye mstari wa mbele. Bado finishing very poor, attacking yetu very poor, alafu wachezaji wengi ni selfish, hawataki kutoa pasi, na jambo la kushangaza kwenye cross V passes hamna kabisa. Mimi nashangaa wanafanya lobby pass ambayo sio nzuri.
Lakini kutokana na ugumu wa michuano yenyewe labda inasababisha hivi.
Hii timu ndogo sana kwa Simba bwana. Hii ilikuwa ipigwe 5 leo. Sio kuwafunga bao moja.
Bravo. Lakini ukitazama kilichotokea siku hii ya leo, huoni pia hata selection ya vikosi inaweza kuwa ni sababu pia
Sababu ya nini?
uchaguzi wa kikosi?
Hiyo wasipendi kuingilia. Mimi naheshimu sana uchaguzi wa coach. Asanteni.
Mheshimiwa, lakini ukiacha usajili,
Wachezaji wamefanyaje?
wanakupa matumaini gani zaidi siku hadi siku?
Wachezaji wa Simba bado wazuri. Watazoea baadaye watakuwa wazuri zaidi. Haya.
Safari ya Simba kwenda robo finali unaiona kwa asilimia ngapi?
Mchezaji gani?
Bado ipo, wana nafasi kubwa sana. Kwa sababu timu pekee ambayo Tanzania ina heshima katika mashindano ya kimataifa ni Simba tu, hamna timu nyingine.
Mchezaji gani?
Okay.
Rekodi inaonyesha toka 74 mpaka sasa.
Performance hii inaashiria nini sasa kwa mechi za usoni?
Bado nina imani watajirekebisha, wataendelea, watafanya vizuri.
Tahadhari kwenye nini?